Pastor Ezekiel anaingia Tanzania. Ni siku tatu za ishara, miujiza, maajabu na uponyaji tele na kuliombea taifa la Tanzania. Huduma ya New Life Prayer Center and Church Mombasa nchini Kenya na Rais wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania Daktari Joshua Mwatiara wanamleta Tanzania mtu wa Mungu Pastor Ezekiel katika mkutano wa siku tatu pekee mkoa wa Kilimanjaro. Eneo ni katikati ya Boma Ng'ombe na Kia, kituo cha Mijohoroni, kuanzia tarehe 14 hadi tarehe 16 mwezi wa 3 2025, kila siku kuanzia saa 2 asubuhi na kuendelea. Wamepona na kufunguliwa wengi, hauna sababu ya kuteseka tena.
Madhabahu ya kifamilia iliyotesa babake babu babako imekufikia, ivunjwe na nguvu zote.
Kwa maelekezo piga simu namba 0774781537. Watu wote mnakaribishwa.
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika maeneo ya Mjohoroni, kati ya Kia kuelekea Arusha, lakini vile vile upande wa Moshi unaelekea maeneo ya Boma Ng'ombe wilayani Hai. Hapa ni mkoani Kilimanjaro, kwa maana kwamba hatua chache kutoka hapa unaingia katika mkoa wa Arusha. Tumekuja hapa kwa ajili ya maandalizi ambayo yameshakwisha kuanza kuhusiana na mkutano wa Injili ambao utafanyika kuanzia tarehe 14 mpaka tarehe 16 ya mwezi wa tatu mwaka 2025 katika viwanja hivi ambavyo tuko hivi sasa. Mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel wa huduma ya New Life kutoka Mombasa Mavueni nchini Kenya atafika hapa kwa ajili ya huduma ya neno la Mungu. Inaeleza kwamba katika mikutano hii ya Pastor Ezekiel, hii ni mara ya tano kwa mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel kufanya mikutano ya Injili hapa Tanzania, na ni mikutano ambayo imekuwa ikiokoa watu mbalimbali katika vifungo vya ibilisi mwovu shetani. Alianza katika mkoa wa Arusha, lakini baadaye akaelekea Dar es Salaam, akaelekea Morogoro, lakini akaelekea Mwanza, na hivi sasa amerejea tena katika mji huu wa Kilimanjaro, ambako mji huu wa Kilimanjaro ndiko ambako kuna mlima wa mrefu zaidi barani Afrika, ambapo tumezungumza na mtumishi wa Mungu Nabii Utukufu kwa Bwana, ambaye ni mratibu wa mikutano wa Pastor Ezekiel, vile vile chini ya uratibu wa viongozi mbalimbali akiwemo Rais wa Mitume na Manabii Joshua Mwatiala, lakini mlezi wake Mtumishi Mbaboya. Wao ndio wanashirikiana katika kuhakikisha mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel anafanya mikutano yake na kila kitu kinaenda sawa sawa. Tumekuja kuzungumza na mtumishi wa Mungu Nabii Utukufu aweze kutueleza maandalizi yakoje, wamejiandaaje kuanzia hizo tarehe. Na hii kama Kusaga TV tutaendelea kukuripotia kila kile ambacho kinaendelea kuanzia mwanzo wa maandalizi katika viwanja hivi ambavyo vina ukubwa kama ekari 100 hivi. Watu mbalimbali watafika hapa kwa sababu katika ukanda huu ukielekea upande wa juu kabisa huko unaelekea Sanya Juu, ambapo kwenye mipaka huko unaelekea upande wa Namanga, lakini vile vile unaelekea upande mwingine ambao unaunganisha mpaka wa Kenya na Tanzania. Kwa hiyo ni maeneo ambayo hata kwa watu ambao wanatamani kufika katika mkutano huu ni mkutano ambao unafikika zaidi. Mimi ni Kusaga, mwandishi wa Wananchi, tuendelea kukuambia kile ambacho kinaendelea kuhusiana na mkutano huu ambao utaanza tarehe 14 mpaka tarehe 16 ya mwezi wa tatu mwaka huu 2025. Mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel wa huduma ya New Life kutoka Mavueni nchini Kenya.
Mimi naitwa Nabii Utukufu kwa Bwana, mwana wa kiroho wa mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel, mwanzilishi wa makanisa ya New Life Prayer Center and Church yenye makao yake makuu nchini Kenya, Mombasa, Mavueni. Tunakuletea moja kwa moja matangazo au maelezo kuhusiana na mkutano wa kihistoria utakaofanyika nchini kwetu Tanzania. Mkutano huu utakuwa ni mkutano wa siku tatu, mkutano ambao utaongozwa na mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel kutoka nchini Kenya. Mkutano utafanyika tarehe 14 mwezi huu wa tatu mpaka tarehe 16 Kilimanjaro, Kia, kwa maana ya kwamba katikati ya Boma Ng'ombe na Kia kituo kinaitwa Mijohoroni. Mahali hapa utaona kwamba imeshikana kabisa uwanja huu ambao mkutano utafanyikia, Uwanja umeshikamana na barabara kubwa ya Arusha to Moshi. Kwa hiyo mkutano huu wa kihistoria utafanyika hapa. Mkutano huu huandaliwa na Baraza la Mitume na Manabii Tanzania chini ya mtumishi wa Mungu Nabii Joshua Aram Mwatiala, rais wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania. Na baraza hilo linalelewa na Bishop Dastan Haule Maboya, mwanzilishi wa makanisa ya Calvary Temple. Kipekee sana ni kukaribishe mahali popote pale ulipo, kwenye taifa lolote, kwenye mkoa wote, mahali popote pale. Leteni wagonjwa, leteni wenye shida mbalimbali, kwa sababu mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel alikuwa aanze mkutano kule Marekani, lakini Mungu alimuelekeza kwamba kabla ya kwenda Amerika kwa mkutano wa Injili inabidi aanzie hapa Tanzania, Kilimanjaro. Hapa mkutano huu ungeweza kufanyikia ndani ya Moshi mjini, kwa maana ya viwanja vilivyoko pale kama Mashujaa na vinginevyo, lakini kwa sababu ya wingi wa watu, maelfu kwa malaki ya watu, imebidi tuje tutafute eneo ambalo lina ukubwa usiohitaji kutiliwa mashaka, ili kwa ajili ya kuhakikisha kwamba asiwepo mtu yoyote anayetamani kufika kwenye mkutano huu wa uponyaji, ukombozi wa kihistoria utakaobadilisha maisha ya watu, ambao Mungu amempa neema mtumishi wake Pastor Ezekiel kufanya kwa kuanza nao mwaka 2025 nchini kwetu Tanzania, akakosa nafasi hiyo pengine kwa sababu ya ufinyu au udogo wa eneo. Eneo hili ni zaidi ya ekari 100. Ni zaidi ya ekari 100 na bado kuna ekari zingine ambazo zinaweza zikaendelea kuongezeka kutokana na ukubwa wa mkutano na kutokana na maandalizi ambayo nayafanya tayari imeshaanza kwa ajili ya mkutano huu wa kihistoria. Inawezekana mtu ameteseka miaka mingi, amepita magumu yasiyo na mwisho, lakini ukisoma kwenye Kumbukumbu la Torati ile sura ya 2, maandiko yanasema kwamba Mungu akanena na Musa akamwambia, ishikeni mlivyozunguka milima ya Seiri na tosha, shikeni sasa njia upande wa kaskazini. Kuna mtu ambaye mlima wa Seiri kwa maisha yake miaka nenda miaka rudi ni magonjwa aliyonayo. Tumeona kupitia mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel watu wakipona kansa, watu wakipona ulemavu, watu wakipona presha, kisukari, watu wakitoka kwenye magonjwa ambayo hayaponyeki kwa namna ya kibinadamu, watu wakitolewa kwenye matatizo ambayo ni ngumu sana kuishi tena au ni ngumu sana kupona tena, lakini kwa neema ile ambayo Mungu amempa watu wanapona, watu wanafunguliwa. Kwa hiyo inawezekana kama mlima wa Seiri kwako ni magonjwa, kama mlima wa Seiri kwako ni madhabahu za kwenu, ni umaskini wa kwenu, ni shida ambazo zimeshindwa kukuachia pamoja na bidii ulio nayo, lakini bidii yoyote isiyo na Mungu au isiyo na kufunguliwa inaweza ikawa tu ni kama umsukule fulani mzuri, kwa sababu huoni matokeo au huoni manufaa ya hiyo bidii ulio nayo. Basi Mungu ametupa jibu, Mungu ametupa neema ya kumleta mtumishi wake Pastor Ezekiel mwezi huu wa tatu tarehe 14 kuanzia asubuhi mpaka mida ya saa 9, saa 10 pale, kila siku tarehe 14, tarehe 15 na tarehe 16, Ijumaa mpaka Jumapili, mwezi huu wa tatu tarehe 14 mpaka tarehe 16. Natamani kwamba usije peke yako. Una watu kijijini kwenu, una watu kwenye familia yenu, pengine ni wagonjwa, pengine sio wagonjwa, lakini wanateseka kwenye maisha fulani ambayo yanahitaji mkono wa Mungu iwasaidie. Fahamu hii, ili mwaka uwe mzuri popote pale, inategemeana na msingi unaouweka kwa huo mwaka. Njoo weka msingi mzuri wa kukutana na nguvu za Mungu na neema ya Mungu kupitia mtumishi wake Pastor Ezekiel, na wewe utawahi kujuta kamwe kwa kukutana na neema hii ya Mungu. Swali hilo ni zuri sana kwamba mtu anaweza akauliza, kwa nini mkutano ufanyikie hapa badala ya katikati ya mji? Kwa nini mkutano ufanyikie mahali pakubwa kiasi hichi? Ni nini pengine watu wanafikiria kuleta mkutano mahali kama hapa? Moja kabisa ni kwamba kwa historia ambayo tunayo hivi karibuni, miaka ya hivi karibuni, nafikiri ukizungumza hapa East Africa, mtumishi ambaye Mungu amempatia neema kubwa sana haswa hapa Afrika Mashariki ya kukusanya malaki na mamilioni ya pengine ya watu ni mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel. Kwa nini? Kwa sababu tumeona jinsi ambavyo ujengo tu la kanisa pale Mavueni ni ekari 6.5, ekari 6.5, yani ekari 6.5 sio eneo la kanisa, Ni jengo la watu kuabudia. Kwa hiyo unaweza ukaona na watu wanaofika kwenda Mavueni Mombasa kuabudu Mungu, kumtafuta Mungu, sio watu wa Kenya peke yake, sio watu wa Tanzania peke yake. Tumeona watu kutoka Europe, tumeona watu kutoka Amerika, tumeona watu kutoka Uarabuni, tumeona watu kutoka Asia na maeneo mbalimbali ulimwenguni kote na Afrika yote kwa ujumla. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel kuja Tanzania kuleta mkutano huu wa kihistoria ambao utakuwa unahusika na uponyaji na ukombozi pamoja na kuliombea taifa la Tanzania, itakusanya idadi kubwa sana ya watu kutoka ndani ya Tanzania lakini pia kutoka nje ya Tanzania, kwa sababu tumeona pia namna ambavyo Watanzania mfano mwaka 2024 tumeona pengine inaweza kuwa katika idadi ya takwimu inawezekana ni zaidi ya Watanzania laki na kitu ambao walivuka boda wakienda kwenye madhabahu ya mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel kupata huduma ya maombi na maombezi. Kwa hiyo tuna na mafundisho yale ambayo Mungu amekuwa akimpa yanayobadilisha kabisa jamii, hasa katika ulimwengu ambao mmomonyoko wa tabia na maadili yameharibika na yameporomoka. Sasa hakuna uwanja wowote ambao ungeweza kusema kwamba utaweza kutoshelea watu ambao watakuja mahali hapa au watakuja kuhudhuria mkutano wa mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel wanapopata taarifa kwamba mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel tayari anakuja Tanzania tarehe 14 mpaka tarehe 16 mwezi huu wa tatu. Unaweza ukaona kwamba kama malaki ya watu yameweza kuvuka kwa takwimu zilizoko mwaka 2024 kwenda Mavueni Mombasa Kenya, kutoka Tanzania, kutoka mikoa yote ya Tanzania, kutoka kanda zote za Tanzania. Kama wameweza kuvuka boda malaki ya watu, vipi wanaposikia ya kwamba anakuja hapa Kilimanjaro, Kia hapa eneo hili la Mijohoroni kwenye kando ya barabara hii ya Moshi kwenda Arusha? Maana yake nini? Wale watu kama wengine walikuwa wameshindwa kwenda kwa sababu ya passport, kwa wengine wameshindwa kwenda kwa sababu pengine ya gharama, pengine wengine wameshindwa kupeleka wagonjwa kule kwa sababu labda ya taratibu na nini. Sasa yuko hapa, mtu hahitaji passport kutoka Mbeya kuhudhuria mkutano huu, mtu hahitaji passport kutoka Dar es Salaam kuhudhuria mkutano huu, mtu hatahitaji passport kutoka Mwanza, kutoka Nzega, kutoka popote kuhudhuria mkutano. Kwa hiyo inamaanisha kwamba idadi ya watu itakayokuwepo itakuwa ni idadi kubwa sana kiasi kwamba haiwezekani kuweka mkutano huu katikati ya mji kwa viwanja vilivyoko ndani ya mji wa Kilimanjaro, ndani ya mkoa huu wa Kilimanjaro, kwa maana pengine mji wa Moshi na pengineko. Ni kweli kama ulivyosema kwamba tumezoea kwamba mikutano mingi mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel anaambatana msaada, tukianzia mfano Arusha ambako aliezeka zaidi ya madarasa 9 pale shule ya msingi Ngarenaro aliezeka zaidi ya madarasa 9 ambaye alikuwa anavuja wanafunzi wasingeweza kusoma pale. Lakini pia tunafahamu pale Hanang, mlima Hanang ulipomomonyoka pale, namna ambavyo mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel alisitisha mkutano na kuguswa na akavuka boda na akaja kulia pamoja na Watanzania kwa kutoa msaada wa fedha wa vifaa vya ujenzi yenye thamani ya fedha za Kitanzania zaidi ya milioni 158 ambazo zilitumika kujenga nyumba na kuwezekea nyumba zile za Hanang walizojengewa wahanga zaidi ya nyumba 103. Lakini pia tunashukuru Mungu hata kwenye hiyo kwamba hata juzi nilipotembelea maeneo hayo, nyumba zile ambazo zimefunguliwa na Waziri Mkuu mwaka jana kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nyumba zile zimekamilika na kila kitu. Lakini pia wakati huo huo tukikumbuka kwamba mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel aliahidi pale Hanang kujenga shule ya msingi pale kwa ajili ya wale waathirika na zile familia. Lakini kwa kuwa serikali aliponituma pale imeshaanza ujenzi tayari wa shule hiyo ya msingi, tuliona tuelekeze nguvu kwenye zahanati ambayo ndio upungufu ulioko pale, na mpaka sasa tayari tumeshawasiliana na wilaya ya Hanang na taratibu zingine zinaendelea kwa ajili ya kuwasilisha vifaa vya ujenzi juu ya zahanati ya kule Hanang. Lakini mbali na hayo tu, tunaangalia na tutataarifu watu ambao watakuwa karibu na vyombo vya habari ambavyo vinapeperusha moja kwa moja ujio wa mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel na kuwabrifu watu juu ya kila kitu ambacho kinaendelea kwa kila wiki au pengine kwa kila siku. Watapata kujua pengine ni nini ambacho Pastor Ezekiel anaweza akafanya kwa watu wahitaji kabla ya tarehe 14 siku ya mkutano, tarehe 14 mwezi huu wa tatu. Tutawajuza hayo. Kama nilivyosema awali kwamba mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel hakuwa na mpango wa kufanya mkutano Tanzania hivi mwanzoni mwa mwaka. Mkutano au ratiba iliyokuwepo ya mkutano wa Tanzania ilikuwa ifanyikie Dar es Salaam. Ilikuwa ifanyikie Dar es Salaam na ilikuwa pengine miezi ya 6 au 7 huko. Lakini Mungu amemsemesha kwamba asogeze mbele mkutano ambao anaenda huko Ulaya ili afanye mkutano Tanzania. Na Mungu alimuonyesha mlima Kilimanjaro, alimuonyesha Moshi Kilimanjaro, na Mungu akamwambia kwamba peleka mkutano Moshi Kilimanjaro. Kwa hiyo mkutano huu haujaja hapa kwa sababu ya mipango pengine ya Pastor Ezekiel, haijaja hapa pengine kwa sababu ya mipango ya kanisa la New Life, lakini imekuja hapa kwa sababu ya mpango wa Mungu. Kwa hiyo tunaamini kwamba ikiwa Mungu amemwagiza mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel aje afanye mkutano Kilimanjaro, ina maana mkutano huo utawafungua watu wa Sumbawanga. Ni vizuri pia tufahamu mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel au mtumishi mkubwa yote wa Mungu anayeinuliwa na Mungu hawezi enda kila mkoa, hawezi enda kila wilaya, hawezi fika kwa mtu kila mtu, lakini ile nguvu na ile neema aliyonayo inaweza ikafika huko na ikawafungua watu walioko huko. Tuliona na pengine kama Kusaga moja ni moja ya mashahidi tukiwa pale Dar es Salaam ya kwamba mchawi aliyekuwa mwenyekiti wa wachawi Gambosh aliokokea kwenye mkutano wa Dar es Salaam Biafra na akaachana na mambo ya uchawi na mambo mengineyo. Kwa hiyo madhabahu ya Mungu ikiwa hapa Kilimanjaro, hapa Tanzania, imekuja na mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel kwa maagizo hayo, inamaanisha watu walioko Rukwa watafunguliwa, watu walioko Mbeya watafunguliwa, watu walioko Sumbawanga watafunguliwa, huko Bukoba, Kagera na kwingineko watafunguliwa. Kitu cha kufanya kwa sasa cha muhimu sana na cha msingi sana, hizi siku ni chache, tumezoea mikutano ya Pastor Ezekiel takriban miaka 3 sasa mfululizo inafanyika kwa siku 5 mfululizo, lakini tumeona mkutano huu kwamba ni mkutano utakuwa wa siku 3 peke yake. Kwa inabidi wale watu walioko mikoa ya mbali ambao wako mbali na mkoa huu wa Kilimanjaro, inabidi wahakikishe kwamba tarehe 12 na tarehe 13 wawe wameshawasili mkoa wa Kilimanjaro kwa ajili ya mkutano huu wa siku 3. Waje wachukue neema kutoka hapa na miji yao huko ifunguliwe.